Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Story ni mob, lakini story moja hapo sasa hivi ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ambayo inamhusu Ben Pol. Siku nne zimepita, Ben Pol aliweza kuachia ngoma yake ya singeli inaitwa Hiyo Ndio Mbaya, bonge moja la ngoma la singeli ambalo Ben Pol ameweza kulifanya. Lakini this time around Ben Pol ameonekana kucha zake zikiwa zina rangi na rangi ni tofauti tofauti ambazo Ben Pol ameweza kuzipaka katika kucha za vidole vyake. Sasa tumeweza kuzungumza naye Ben Pol, ilikuwaje? Nini? Kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka ukaamua kuja ngoja nipake kucha zangu nipake rangi? Kwa jamii yetu ya Kiafrika inaonekana kama ni za watoto wa kike hivi, lakini kwa nini Ben Pol ameamua kulifanya hili jambo? Ben Pol tupo naye. Ben Pol ni aje?
Kwanza hizi rangi zina maana. Hizi rangi hapa kuna bendera ya Tanzania, alafu kuna rangi nyeupe. Rangi nyeupe ni ishara ya amani, unajua amani, peace, roho safi. Kwangu mimi kwa maana ni rangi ambayo ni clean heart, roho safi, moyo safi, una chuki na mtu, una matatizo na mtu. So hii hapa ni bendera ya Tanzania na moyo wangu safi, roho safi. Unajua ile hivyo, yani sina kinyongo, sina shida hiyo. Yeah.
Okay. Kuna watu wengine wanakuwa wanasema kwamba kama kuna kiki, kuna kitu kinakuja hivi. Baadhi ya mashabiki wameweza kucomment kitu kama hicho kwamba Ben Pol inawezekana hii ikawa kiki ya kuachia ngoma nyingine. Hii ngoma ya Singeli imefanya poa, labda kuna kitu kingine kinakuja.
Hapana, ukitoa wasingeli ambao nimetoa, of course nyimbo zitaendelea kutoka. Lakini hii kupaka rangi ni kawaida, yani mimi nimeona ni kawaida sana. Kwa sababu kwanza naona zimependeza.
Okay. Yes.
Nikiziangalia naona zimependeza vizuri, zimekaa vizuri. Kwa hiyo sioni kama ni kwamba light nifanye hivyo ndio nifanye kitu, hapana. Wimbo wangu mpya huo wa Singeli, hiyo ndio mbaya, unafanya vizuri, nashukuru. Pia miziki mingine inakuja, lakini sina sababu ya kufanya kitu chochote kwa sababu ya kitu. Nafanya kitu kwa sababu na kifio. Unaona, ngoja ni hiyo nimepata hili wazo, ngoja tena. Nilikuwa nimeenda kufanya tu kusafisha kucha za miguu na mikono, unajua ile manicure na pedicure.
Yes.
Kwa hiyo nimeenda nikafanya nikapata ile wazo sasa, unajua nikiweka rangi naweza nikatumia vizuri. Sasa ndio nikachagua rangi hizo ambazo nimechagua. Kwa hiyo sijaona kama ni kitu sana kama ambavyo kinakuwa kitu. Mimi kitu cha kwanza niwaambie watu kwamba unajua hii miili yetu sisi binadamu, mwili wako yani ni naweza nikasema ni unaweza, watu wanafanya wanachotaka, wengine anachora tattoo, wengine anatoboa masikio, wengine anafanya nini. Kitu cha muhimu zaidi ni kile ambacho kinatoka ndani yako. Unielewa? Ndani, kitu kinachotoka ndani yako. Ndani yako inatoka nini? Inatoka chuki, roho mbaya, mtimanyongo, unaelewa? Au roho ndani yako inatoka nini? Inatoka upendo, kusaidia wengine, ubinadamu, ustaarabu, ungwana. Yaani kitu kinachotoka ndani ndio cha muhimu. Hivi vinavyoonekana nje sio vya muhimu kama ambacho kinatoka ndani. Kuna watu wengi sana ambao hawapaki rangi, hawajatoboa masikio, hawana tattoo hata moja, lakini vitu ambavyo wanawafanyia binadamu wenzao ni unyama, ni aibu, yani hawawezi kutaka kuvisikia. Kwa hiyo haya mambo ya amechora nini, amefanya nini, amefanya nini mwili wake, hivyo havihusiani, yani havina umuhimu kama kile kinachotoka ndani ya mtu. Kwa hiyo mimi sijaona kama ni shida yoyote.
Okay. Tutarajie nini sasa hivi Ben Pol baada ya goma la Singeli sasa hivi linatikisa, tutarajie nini kitu kipya kutoka kwako?
Sasa hivi ni muziki tu, ni muziki. Kwa hiyo watu wakae tu karibu na viwanja vyangu vya kuweka muziki, social media, YouTube, umeona. Kwa hiyo ni muziki upo mwingi sana. Kwa hiyo mimi na yani watu wakae wasicheze mbali. Subscribe YouTube yangu Ben Pol, Instagram I am Ben Pol, Twitter I am Ben Pol, kote huko Facebook Ben Pol. Muziki iko mingi sana na kuna material nyingi sana ambazo watu watakuwa wanaenjoy wanapokuwa wanafunga mwaka. Pamoja sana, shukrani.
Hiyo Ndio Mbaya ni ngoma ya Ben Pol ambayo ameiachia siku 4 zilizopita na mpaka sasa hivi inakimbiza viewers 57K, zaidi ya viewers 57K sasa hivi inakimbiza ngoma hiyo ambayo inaitwa Hiyo Ndio Mbaya. Ben Pol tunamfahamu style ya uimbaji wake, lakini ameweza kuchange kodi mpaka kufika katika mziki wa Singeli, na sasa hivi mziki wa Singeli ni mziki ambao unapendwa sana na watu wengi. Tuendelee pia kufuatilia katika platform za Ben Pol, ametuambia kwamba kuna kitu atuletea sisi hapa watazamaji. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Endelea kufuatilia UhondoTV ili uweze kupata story mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini pia unaweza kutufuatilia pia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika UhondoTV underscore online. Tulikuwa na Ben Pol ameweza kuzungumzia kuhusiana yeye kupaka rangi kucha za vidole vyake, au vipi bwana? Endelea kufuatilia UhondoTV.